Ni siku ya pili, masaa 48 tangu so hali ni mbaya na sidhani kama itakuwa vizuri kwa sababu watu. Mlo wangu wa kwanza, mayai matano, viazi vitamu na parachichi. Kula mara moja au mara mbili tu kwa sababu kutakuwa kuna upungufu wa chakula. So huwezi ukala unakaa unakula mara kwa mara, unakula mara kwa mara, utapoteza chakula chote. Alafu kadri siku zinavyozidi kwenda, chakula kinazidi kupanda bei, mafuta yanazidi kupanda bei, hata maji ya katoni ukinunua yanazidi kupanda bei. Tujitahidi tunza chakula ambacho kilichokuwepo na tule vyakula halisi, kwa sababu vyakula hivi vitakaa sana tumboni kwa muda mrefu. Kiazi kitamu kina fiber ambayo kitameng'enyeka taratibu, kwa utajisikia umeshiba muda mrefu. Lakini ukila wali, ugali itakurudisha kwenye cravings, utakula sukari, mkate itakurudisha kwenye cravings, ni njaa, hamu ya sukari ni njaa, kwa nini kwenye cycle ile. Na mbaya zaidi, hatutembei, hatufanyi mazoezi, hatupati mwanga wa jua. Most of the time tuko ndani. Kwa unajikuta baada ya kupungua uzito kwenye kipindi hichi ambao unapata chakula cha nyumbani, unajikuta unaongezeka tena uzito kwa sababu hufanyi movement. Ujue sisi wabongo kukaa ndani alafu yani tu tunafanya ile si tumezoea kutoka nje na kupata chakula, kutoka nje kupata chakula. Nimepita leo asubuhi, kuna watu nimeona anauza wali, nikaenda kuuliza shilingi ngapi hiyo? 3,000 kutoka kwenye Bukujelo. Hope everything get better. Mlo wangu wa kwanza parachichi, viazi. So endelea kula healthy, usiache kuzingatia diet yako even if tupo kwenye hali mbaya. Vinne, mayai ya kukaanga, mafuta ni ghee na bakuli langu la parachichi. Humo nimeweka chumvi ya mawe, sio hii chumvi ya mnaweka nyie, mnaopikia nyie. So protini, fiber, yote madini, minerals ya calcium, potassium, kula ile kwa afya, kwa sababu wanajikuta hawana kazi za kufanya since internet haipo, sababu wengi wa internet wana keep busy, like ameingia YouTube, kaingia Netflix, una distract tu mwenye muda umeenda. Mtu anakula bado anakula healthy, lakini bado anapata acid reflux. Hiyo ni mtindo unaotokana na ulaji wa mara kwa mara. So jitahidi kupunguza kula, kula mara mbili ikizidi, anza kula mchana, hasa kama una malengo ya kupungua. Kula katikati hapo, kati ya asubuhi na mchana, kama saa sita sita hivi, kuanzia saa 5, saa 6 mpaka au saa 7 hivi. Alafu chakula chako cha jioni kula mapema. Na hata kama utakesha, hata kama utachelewa kulala, basi usile tena usiku, usianze kudokoa dokoa vitu, no.